Jeshi la polisi mkoa Mara linamshikilia Machegere Wambura mwenye umri wa miaka 52 kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake baada ya kumbaini alikuwa anajihusisha na vitendo vya wizi na ujangili. Baraza la Seneti ya Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemruhusu kuondolewa kwa kinga aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila. Na katika michezo, zaidi ya mataifa 500 na wadau zaidi ya 800 wa sekta ya utalii kutoka kona mbalimbali za dunia wanatarajiwa kushiriki katika maonesho makubwa ya karibu Kili Fair 2025.
Siku mtazamaji wa Channel 10 Plus, bila shaka hujambo na karibu katika taarifa ya habari usiku wa leo. Mimi ni Salma Shabani, nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tuanzie huko kanda ya Ziwa ambapo jeshi la polisi mkoani Mara linamshikilia Machegere Wambura mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa kijiji cha Robanda, wilaya Serengeti mkoani Mara, kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake baada ya kubaini alikuwa anajihusisha na vitendo vya wizi na ujangili, huku wengine watatu nao wakishikiliwa kwa tuhuma za kusafirisha madawa ya kulevya. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Pius Rutuma amemtaja marehemu kuwa ni Jeni Nyamusenga mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Rubanda wilayani Serengeti mkoani Mara, ambapo amesema tukio hilo lilitokea Mei 21 ambapo mtuhumiwa Machegere Wambura alimchoma mpenzi wake kwa kutumia kisu, hali iliyosababisha kutokwa na damu nyingi na kupelekea umauti.
Mtuhumiwa Machegere Wambura alimshambulia Jeni Baragwa Nyamosega kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali ambacho kimsingi ni kisu maeneo mbalimbali ya mwili wake na kusababisha kumwaga damu nyingi, hali iliyopelekea kifo chake. Ifahamike kwamba uchunguzi wa jambo hili ulifanyika, ambao ni uchunguzi wa awali, na katika uchunguzi huu wa awali imebainika kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi, ambapo mtuhumiwa na marehemu walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na waliachana baada ya uhusiano wao kudumu kwa muda kadhaa, na hii ilitokana na marehemu kubaini kuwa mtuhumiwa alikuwa anajihusisha na vitendo vya kihalifu hususan wizi na ujangili.
Katika tukio la usafirishaji wa madawa ya kulevya, Kamanda Rutumo anasema wamewakamata watu watatu waliokuwa wakisafirisha gunia nne za bangi kutoka wilayani Tarime kwenda mkoani Arusha.
Tukio hilo limetokea Mei 21, 2025 majira ya saa 3 za asubuhi katika kijiji cha Isenye wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara, ambapo madawa hayo yalikamatwa katika upekuzi wa gari namba T 611 CWV aina ya Scania kampuni ya Coastline ambayo inafanya safari zake kutoka Tarime kwenda Serengeti kwenda Arusha kupitia mji wa Musoma.
Kamanda Rutuma anatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mara kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na badala yake wafuate njia sahihi kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakabili. Kutoka mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Baraza la Seneti ya Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeruhusu kuondolewa kwa kinga ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila. Hatua ya kuondolewa kinga kwa rais huyo wa zamani wa Kongo kunafungua njia ya mashtaka dhidi yake kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, uhaini na kushiriki katika harakati za uasi. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi.
Kabila ambaye ameongoza DRC kuanzia mwaka 2001 hadi 2019 anatuhumiwa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi kushirikiana na waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda, kundi ambalo limeteka maeneo makubwa ya mashariki mwa nchi hiyo na kupanga njama na kundi hilo kupindua serikali ya awamu ya sasa. Kiongozi huyo wa zamani hajakuwa nchini humo tangu mwaka 2023 na kuhudhuria kikao cha Senate kilichofanyika siku ya Alhamis. Hadi sasa haijulikani wapi alipo, ingawa spika wa Senate Jean Michael Sama Lukonde amesema Senate inaruhusu mashtaka na kuondolewa kwa kinga Joseph Kabila, seneta maisha.
Itakumbukwa kipindi Kabila anaondoka madarakani alipatiwa hadhi ya heshima kama seneta wa maisha, nafasi iliyompa kinga kibunge, lakini sasa kwa ombi la mwendesha mashtaka wa jeshi, kinga hiyo imeondolewa ili kuruhusu mchakato wa kisheria kuendelea. Msingi mkubwa wa kesi hiyo ni ushahidi uliotolewa na mwanasiasa wa upinzani Eric Nkuba alidai kuwa alimsikia Kabila akimshauri kiongozi wa M23 kufanya mapinduzi dhidi ya Tshisekedi, lakini mtafiti wa masuala ya siasa Ithel Batumike amesema ushahidi huo ulitolewa kwa shinikizo. Hata hivyo, iwapo hatua hii itaonekana kama haki au njama ya kisiasa bado haijulikani, lakini ni wazi kuwa DRC imeingia katika awamu mpya ya mivutano ya kisiasa inayogusa moja kwa moja mustakabali wa usalama wa taifa. Lula Ali, Channel 10 Plus.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili hii leo nchini Japani kumwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maonesho ya kimataifa ya Osaka, World Expo 2025 Osaka. Waziri Mkuu akiwa katika maonesho hayo atashiriki katika kongamano la biashara, uwekezaji na utalii ambalo litahusisha wafanyabiashara kutoka Tanzania na Japani pamoja na mikutano ya utalii pamoja na mikutano ya uwili yenye lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Japani. Maonesho hayo yameanza tangu Aprili 13, 2025 na yanatarajiwa kumalizika Oktoba 13, 2025, ikiwa hii ni mara ya pili kwa Japan Osaka kuwa mwenyeji wa maonesho hayo ya kimataifa ambapo mara ya mwisho yalifanyika mwaka 1970. Naam, hatimaye mgogoro baina ya mwekezaji na wananchi wa kijiji cha Shauri Moyo kata ya Ndelevelwa manispaa ya Tabora umefikia hatua ya makubaliano ya kurudi mezani na kusaini upya baada ya mwekezaji kutwaa eneo la ardhi ambayo amejenga shule. Mkataba sasa unamtaka na yeye awajengee wananchi wa kijiji hicho majengo ya zahanati mpaka hatua ya kukamilisha boma ili serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Tabora iweze kumalizia majengo hayo na wananchi waanze kupata huduma za afya kama walivyojiwekea malengo wakati wakiingia mkataba huo kwa mara ya kwanza na mwekezaji. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaarifu zaidi.
Kumekuwa na sintofahamu baina ya wananchi wa kijiji cha Shauri Moyo na mwekezaji kampuni ya Hexagon ambaye aliingia mkataba na wananchi kwa kutoa eneo lao ambalo tayari amejenga shule. Kwa makubaliano, mwekezaji atawajengea zahanati, lakini baada ya kuona utekelezaji wa ujenzi unasuasua, wakaona ni bora wadai kurudishiwa eneo lao.
Tuchangie kwa kina, lakini mimi binafsi yangu nahitaji ardhi, sihitaji zahanati kwa sasa.
Kama kuna mipango iliyoandaliwa kwamba wanashauri moyo tunyang'anywe tu ardhi kisiasa siasa, tuambiwe tusiwe tunakusanywa kusanywa tu kwa mambo hayo yalishashindikana.
Jana nilisikia bwana kampuni ilikuja inatafuta eneo halmashauri ya Shauri Moyo, si ndio? Kijiji cha Shauri Moyo, si ndio? Manake lengo la kampuni sio kuwa mwekezaji, lengo la kampuni kuwa ni kununua, kuwekeza vitu vyake. Lakini wazo la kuwajengea zahanati kubadilishana lilitoka kwenu. Mlichokosea ni mikataba mlioingia.
Uongozi wa halmashauri ya manispaa Tabora pamoja na kampuni ya Hexagon wamefika katika kijiji hiki, lengo ni kupata mwafaka wa suala hili.
Tumekalia babala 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 babala, kitu kisijengwe. Hivi inawezekana kweli kiakili? Tunakalia maneno, maendeleo yanarudi nyuma. Mbona linauma?
Mkataba uwekwe vizuri. Na sisi tunasema hivi, tumefunga pale utepe, lakini sisi mpaka amalize jengo lake level aliyokuwa kaitaka ndio afanye shughuli zake.
Watu wanatembea umbali mrefu, watoto wanafia njiani, mimba zinaharibika. Kama ulivyosema kwa kauli yako, Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa kinywa chako. Kupitia kampuni hii, fanyeni ya kwenu ya kisheria. Tunawaomba wamama, chonde chonde.
Hatimaye mwafaka ukapatikana. Meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela akafanikiwa kumaliza mzozo huo kwa makubaliano. Mwekezaji aliwakilishwa na mwanasheria wa kampuni hiyo ya Hexagon Hassan Kilingo.
Tuweke makubaliano, tusaini kabla ya tarehe 31, tarehe 1 sisi tuanze kazi, kwa sababu tunajisikia vibaya, wakina mama wanapata shida, hatuna sababu ya kuendelea kuchelewa ndugu zangu.
Sisi tulichoondoka nacho hapa, zahanati inajengwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yale majengo ya yule mwekezaji ambaye ni kampuni yasifanye shughuli yoyote mpaka pale atakapokabidhi boma letu.
Kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Katika kuzuia ukatili wa kijinsia unaotendeka mitandaoni, Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kuwajengea uwezo wanafunzi wa vyuo vya kati vinne mkoani Morogoro, kikiwa chuo cha ufundi stadi VETA Kihonda. Margaret Malisa ana taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Ni mahafali ya 4 ngazi ya tatu ya chuo cha ufundi stadi VETA Kihonda mkoani Morogoro. Katika siku hii pia umefanyika uzinduzi wa klabu ya UNESCO ya kupambana na kuzuia unyanyasaji wa kijinsia kwa njia ya kimtandao kwa wanafunzi wa chuo hiki.
Tumekuwa tukisikia ripoti mbalimbali kwamba wanafunzi wamefanyiana ukatili kwa kupigwa, wengine picha za utupu zinarushwa kwenye mitandao, kwa hiyo wanakuwa katika hali mbaya. Kwa kuliona hilo, sisi kama Tume ya Taifa ya UNESCO tuliandaa mradi ambao tulishirikiana na UNESCO wenyewe kwa ajili ya kuja kuwajengea uwezo wanafunzi walio katika vyuo vya kati.
Katika mradi wetu tulikuwa na session tofauti na nyingine ilikuwa inahusu baseline survey, tafiti ndogo ya kujua kuhusu ufahamu, uelewa wa jambo lenyewe kuhusu unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni jinsi ulivyo, na hivyo tulikusanya taarifa kuwapima na kutambua uelewa wa watu, uelewa wa walimu, uelewa wa wakufunzi, uelewa wa wanachuo wenyewe jinsi wanavyoelewa kuhusu sheria zinazoakisi hili jambo, taratibu zake, namna gani mtu anaweza kuchukua hatua ikiwa ameathirika na hilo jambo.
Akizungumza katika mahafali hayo, mkuu wa VETA kanda ya Mashariki John Mwanja, pamoja na mambo mengine, ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kujenga vyuo vya ufundi stadi VETA katika kanda hiyo.
Kwa vyuo hivi 7 ambavyo vitaanza mwakani navyo kuchukua wanafunzi, ukichanganya na 7 tulivyonavyo sasa, kanda yetu ya Mashariki itakuwa na vyuo 14. Hebu tupige makofi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Kazi hii ndugu zangu sio ndogo.
Naye mkuu wa chuo cha VETA Kihonda Dr. Salum Ulimwengu akatoa taarifa ya chuo hicho.
Lakini kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shukuru serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kututengea fungu kwa mwaka ujao wa fedha la kuweza kufanya kilimo intensive, kupanua shughuli za kilimo katika block G.
Margaret Malisa, Channel 10.
Naam, na sasa tuelekee huko Afrika Kusini ambapo rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amesifiwa nyumbani kwa jinsi alivyosimama kwa utulivu na staha mbele ya tuhuma nzito na zisizo na msingi alizorushiwa na rais wa Marekani Donald Trump. Tupate taarifa zaidi.
Katika moja ya matukio yaliyozua taharuki kuhusu Rais Trump kumwonyesha Ramaphosa video yenye madai ya mauaji ya halaiki dhidi ya wakulima wazungu nchini Afrika Kusini, madai ambayo yamekanushwa mara kwa mara na Pretoria na ambayo wataalamu wameyaeleza kuwa ya kupotosha. Licha ya mtego huo wa kisiasa, Ramaphosa alijibu kwa utulivu na hata kumzawadia Trump kitabu kuhusu mchezo wa gofu. Watetezi wa haki za binadamu na raia wa kawaida wametoa kauli za kuunga mkono mtindo wa Ramaphosa. Wengine wametaka majibu makali zaidi dhidi ya uongo huo, lakini wengi waliona uongozi wake kama kielelezo cha kidiplomasia ya kweli. Kwa upande wa matokeo ya kisiasa, Ramaphosa amesema mkutano wao umefungua mlango wa mazungumzo ya kina kuhusu biashara na ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili, ikiwa Marekani ni mshirika wa pili kwa ukubwa wa kibiashara kwa Afrika Kusini baada ya China, na hatua ya Marekani kuashiria kuanza tena majadiliano ya biashara imepokelewa kama mafanikio makubwa kwa Ramaphosa. Safari yake ya kurejesha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili bado ni ndefu, ikiwa yeye Ramaphosa anaamini msingi wa ushirikiano wa kweli umeanza kujengwa, kwani wawili hao wamekubaliana kuongeza uwekezaji wa pande mbili, kuboresha ushirikiano wa kiteknolojia na kushirikiana zaidi katika masuala ya ushuru na taratibu za kibiashara. Mimi ni Akini Mwakatobe, Channel 10 Plus.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewatambulisha wakurugenzi wapya wa mabaraza ya manispaa Mjini Magharibi kwa masheha wa mkoa huo katika hafla iliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Vuga visiwani Zanzibar.
Kitwana amesema viongozi hao wanatakiwa kufanya kazi kwa pamoja na ushirikiano, kwani ndio njia pekee itakayoweza kuondoa changamoto mbalimbali sambamba na kuweza kuimarisha hali ya usafi katika manispaa hizo. Baadhi ya masheha wameahidi kufanya kazi kwa karibu na wakurugenzi hao, huku wakishauri serikali iweke utaratibu mzuri katika kutambulisha watu wanaohamia kwenye shehia.
Kuhakikisha tunaangalia na tunasimamia yale maono ya serikali, lakini tunasimamia maelekezo ya serikali kwa mujibu na sheria na taratibu ambazo tumepewa. Na naamini sasa changamoto nyingi zitapungua kwa sababu muunganiko mzuri tutaupata baina yenu masheha, lakini na kwa majukumu ya kimanispaa. Leo mtu anapiga makelele, mtu kanijengea ukuta kwenye njia, njia hii inapitwa, mtu tu mbabe anaamua anajenga ukuta, nenda kokote. Naamini sasa mkishirikiana na manispaa, huyo mtu hana pa kwenda. Sheha plus manispaa, kama kweli hilo eneo si la kujenga na hastahili kujenga, hatuna haja hata kwenda kwenye serikali kuu.
Na sisi kama masheha tutayachukua kwa kwenda kuyafanyia kazi ili asiweze kutokeleza tena hayo matatizo. Na hususani kama nilivyosema, matatizo hatokezei kwa masheha, hata na wanasheria nao wao miongoni nao pia wanasababisha migogoro katika shehia, kwa sababu wanakuwa wanafanya maamuzi na wananchi bila sheria kushirikishwa. Unapotokea mgogoro unakuja kuambua sheha, wewe sheha unaenda kutatua, lakini baadaye linageuka linakuja kwa sheha. Lakini kwa yoyote tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuyafanikisha kwamba yasitokezee tena katika mkoa mjini wa Magharibi na hususan kwa Magharibi B.
Na ile ardhi yenyewe, kwa sababu ardhi haiongezeki isipokuwa kila siku inapungua. Kwa mahitaji ya watu, ya makazi, ya kulima na mambo mengine mengine ya huduma katika ardhi yanakuwa yana shida kwa kiasi fulani, ndo matatizo yanatokeza, kwa sababu kila mtu analazimisha kwamba lazima awe na eneo, na kuwa na eneo kunahitaji mambo matatu: aidha kurithi, kununua au kupewa hiba. Lakini haya hapatikani, mtu akiingia basi.
Mimi la kwanza naomba wanipokee kama maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuniweka kwenye, kwa sababu mimi nakuwa kama kiongozi, lakini ni kazi jumuishi, ni kazi yetu ya pamoja, na kama manispaa yetu sasa hivi tunataka tuifanyie manispaa pambe, yani iwe mjini mjini mkweli. Unajua mimi mwenyewe nakaa huko huko, kwa hiyo mimi hata siwezi kunidanganya, changamoto nazijua katika wakaazi wa mjini wa Magharibi B na mimi nimo. Kwa hiyo naamini tutafanya kazi kwa pamoja, kwa ukaribu, kuiboresha na ifike pahali kwamba zikiangaliwa hizi manispaa za Zanzibar yetu sio namba S ndo namba moja.
Wakazi wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yao ambayo inatatua changamoto za muda mrefu ikiwemo huduma ya maji. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Ni Mwenge wa Uhuru ukiwasili wilayani Tandahimba. Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Tandahimba zimepitia kukagua, kuweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua jumla ya miradi 6 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6.
Katika wilaya yetu ya Tandahimba, Mwenge wa Uhuru utapitia miradi 6 ambayo inahusiana na masuala ya elimu, maji, afya, barabara, nishati safi na pia uwezeshaji wa vijana kupitia mikopo ya 10%. Katika miradi hiyo yote 6 itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.6.
Utekelezaji wa miradi hii umewafurahisha wakazi wa Tandahimba, hasa miradi ya maji ambayo imekuwa kero kwao.
Kwa kweli Mivanga tulikuwa na shida sana ya maji. Yaani tulikuwa na shida na ukame mno, hata vijiji jirani kwa kata hii ya Nambahu. Tulikuwa tunatumia bwawa moja hapo, lakini sasa hivi mwaka huu ndio imezidi kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan.
Tangia jiji jirani mpaka hapa tulikuwa na uhaba wa maji, lakini kuanzia sasa hivi walipozindua mradi huu wa maji tunashukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemjalia ndugu Rais.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 Ismail Aliusi anasema mikakati ya serikali ni kutatua kero za muda mrefu kwa wananchi.
Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi ndani ya wilaya hii juu ya kuboresha swala zima la miundombinu ya maji safi na salama. Lakini pia taarifa ambayo imesomwa na wenzetu wa RUWASA Leo hii Mheshimiwa Rais amekuja na programu ya ujenzi wa visima 900 ambayo leo hii ndani ya wilaya hii hapa tumeshaanza na vingine huku vinaendelea, zaidi ya visima 5 na kuendelea vinajengwa.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Madaktari bingwa wa Mama Samia wamewezesha mashine za kisasa za kufanyia uchunguzi wa maradhi kufanya kazi katika hospitali ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa na kuwajengea uwezo watendaji wa hospitali hiyo jinsi ya kuzitumia. Wilbrod Sumia anaarifu zaidi kutoka Rukwa.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Nkasi Teresia Matoke ameshukuru serikali kwa kuwawezesha madaktari bingwa kufanya kazi wilayani humo kwa awamu tatu sasa na kupunguza gharama za kupata matibabu ya kibingwa kwa wananchi.
Tunashukuru sana programu ya Mama Samia ya kutuletea madaktari bingwa katika wilaya yetu ya Nkasi. Kwa programu hii tumesaidiwa sana sana kwa wananchi ambao pia wanatoka maeneo mbalimbali katika wilaya yetu kuja kufika na kukutana na madaktari bingwa ambao wanawapatia huduma ambazo zilikuwa zingewasababishia wasafiri mbali kwenda kuzipata huko.
Madaktari bingwa wametujengea uwezo. Kuna baadhi ya vifaa hapo mwanzo vilikuwepo havitumiki ndani ya hospitali yetu, kama kuna kifaa cha x-ray kwenye upande wa meno ambao ni digital dental x-ray, lakini wataalamu hawa wamekuja kutujengea uwezo na kifaa hiko kwa sasa kinatumika kwa ufanisi mkubwa kwa wataalamu wetu wa hapa hapa baada ya kujengewa uwezo.
Kwa upande wao, madaktari bingwa waliofika katika hospitali ya wilaya ya Nkasi kutoa huduma za kibingwa wamefurahishwa na mwitikio mzuri wa wananchi, ambapo baadhi ya wananchi wametuma salamu kwa Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru Mungu, uongozi wa hospitali, uongozi wa wilaya wametupokea vizuri, wamekuwa wakarimu kwetu, tunafanya kazi vizuri, hatujapata changamoto yoyote kwa upande wetu. Na tunashukuru pia mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa. Tuwapongeze viongozi wote kwa kuhakikisha kwamba wanawatangazia wananchi na wamefika kwa wingi kupata huduma za kibingwa hizi ambazo tumezileta.
Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hawa madaktari bingwa kuna hii wilaya yetu ya Nkasi. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana mimi kupata huduma hii ya huduma ya meno, lakini madaktari bingwa walipokuja na kuwepo hapa imenirahisishia na kunipunguzia gharama.
Kutoka Nkasi mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.
Unaendelea kuangalia taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Salma Shabani. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Channel 10 Plus.
Naam, asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti wa Wizara ya Afya Zanzibar, Abdulatif Khatibu Haji, amesema wataendelea kuimarisha huduma za uzazi wa mpango katika maeneo mbalimbali ya afya kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Khatibu ameeleza hayo wakati alipofungua mkutano na wadau unaohusiana na uzazi wa mpango uliofanyika Wizara ya Afya Vuga, huku akisema jitihada mbalimbali zitachukuliwa kuona kuwa afya ya mama na mtoto inaimarika kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya uzazi wa mpango. Kwa upande wake, mratibu wa huduma za uzazi wa mpango kitendo cha Kwa upande wake mratibu wa huduma za uzazi wa mpango kitendo Kwa upande wake mratibu wa huduma za afya Imani. Kwa upande wake mratibu wa huduma za uzazi wa mpango kitengo cha afya ya mama na mtoto Radhia Mataka amesema kwa Zanzibar takwimu zinaonyesha kuwa miaka ya 1999 njia za uzazi wa mpango zilikuwa zikiongezeka hadi mwaka 2022 idadi ya matumizi ya uzazi wa mpango ilipungua kwa mujibu wa utafiti uliofanyika.
Tunaelewa vile vile kwamba sababu kubwa za vifo vya mama na watoto tunazijua, lakini fike pahala kwamba madamu umeshajua tatizo, basi inakuwa ni njia moja ya kuweza kujua how to solve lile tatizo. Kulikuwa na programu hizi Kwenye wizara yetu ya afya, kwenye sekta program ya ukimwi, malaria, RCH programs na nyinginezo. Lakini sasa ifike wakati sasa, kwa sababu hizi program na muda wake, kwa hivyo ifike wakati kwamba haya masuala sasa yawe integrated kwenye maeneo yetu ya utoaji wa huduma. Naelewa kwamba huduma zinakwenda kwenye vituo vya afya na nini, lakini sasa ifike pahala kwamba hatuna sasa program ya mama na mtoto, hatuna program ya ukimwi, hatuna program ya malaria, vile vitu vyote vinakwenda kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo to strengthen kule chini.
Na kwa upande wa hizi njia ambazo zinapatikana kwa upande wetu hapa Zanzibar, kuna njia kubwa mbili ambazo ni njia za muda mfupi, kuna njia za muda mrefu pamoja na njia za kudumu. Na kwa upande ya wale unmet need ambao hatujawafikia, kwa upande wa Unguja ni asilimia 21.7 na kwa upande wa Pemba ni asilimia karibu 31. Tukija kwa upande wa wateja wapya kwa miaka hiyo mitatu, ukiangalia na hizo wilaya za Unguja na Pemba, kwa upande wa Unguja, wilaya ambayo inaongoza pale kidogo angalau imejivutavuta karibu kuifikia target ilikuwa ni wilaya ya Kusini, na hiyo inaonyesha tangu 2022 hadi 2024 kwa asilimia 12.5. Na kwa upande wa Unguja, wilaya ambayo iko chini ni wilaya Magharibi kama inavyoonyesha pale asilimia 4.6. Kwa upande wa Pemba, wilaya ambayo kidogo imejivutavuta ni wilaya ya Wete ambayo ina asilimia 8.5, na wilaya ambayo iko chini kwa upande wa Pemba lakini haijafikia ya Unguja ni wilaya ya Mkoani ambayo ni asilimia 5.9.
Katika kuhakikisha magari ya serikali yanatunzwa na pia gharama kubwa za matengenezo yanapungua, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA mkoani Njombe imewataka madereva wa magari ya umma kuzingatia matengenezo ya mara kwa mara sambamba na kufuata maelekezo ya kitaalamu ya jinsi ya kuyatunza magari hayo. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Hayo yameelezwa wakati wa mafunzo maalum ya matumizi ya mfumo wa TEHAMA wa MUM unaolenga kufuatilia na kusimamia matengenezo ya magari ya serikali kwa ufanisi zaidi.
Tija kubwa katika mfumo huu ni kumfanya ile taasisi tumizi kufanya kazi kwa uharaka na kwa uwazi, kwa maana ya kwamba kila kitu atakuwa anakiona kile ambacho sisi kama TEMESA tunakifanya akiwa yuko ofisini kwake, kwa maana kwamba mfumo unampelekea kuanzia pale anapoomba huduma kutoka kwetu sisi TEMESA mpaka hatua ya mwisho ya kukamilisha yale matengenezo ambayo ameyaomba.
Gari ambazo sio za Toyota, warrant kilometers ambazo zimekuwa settled kwenye mfumo ni kilomita 50,000. Kama ni la Toyota ni chini ya kilomita 75,000 ndo warrant kilometers za ukomo. Lakini sisi ambao ni ma accounting officers au ma TO au ambao watumishi ambao tumepewa majukumu ya kusimamia matengenezo ya magari kwenye taasisi zetu, tuna wajibu wa kujiridhisha kama haya magari yana warranty.
Mafunzo hayo yamehusisha pia ukaguzi wa magari kupitia karakana inayotembea. Kama hapa msimamizi wa karakana hiyo kutoka TEMESA jijini Dar es Salaam, Mhandisi Mustafa Abdul anasema.
Inapoagiza magari mapya inapaswa TEMESA, lakini wakishirikiana na madereva kupata mafunzo ya wale madereva jinsi ya kuyaendesha na kuyahudumia, lakini TEMESA kupata mafunzo ya kuyakagua na kuyatengeneza. Kwa hiyo ni wajibu wao, ni lazima wapate mafunzo. Yaani pindi pale magari yanapokuja serikali wanunua magari mapya, kwa hiyo dereva anapaswa apate mafunzo.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema mfumo huo utasaidia kuongeza ufanisi wa kupunguza gharama za uendeshaji.
Kwa madereva tunachoshauri wafuate mfumo huu, kwa sababu huu unatunza kumbukumbu ya gari ile moja kwa moja ukiwa wewe unauona. Asije akafanya service nje ya utaratibu ule, akasema kwamba niende nje ya TEMESA kwamba unaenda kufanya kitu cha bei nafuu.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemtuhumu mwenzake wa Uingereza Keir Starmer kuliimarisha kundi la Hamas baada ya Starmer kujiunga kuishinikiza Israel isitishe kampeni yake mpya ya kijeshi huko Gaza. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa X, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Msimamo uliochukuliwa na Waziri Mkuu wa Uingereza na kwa ujumla shinikizo kutoka viongozi wa Ufaransa na Kanada havitosaidia kupata amani, bali hatua hizo zinatilia shime kundi la Hamas kupigana milele. Ujumbe huo wa Netanyahu unafuatia ukosoaji wa mapema wiki hii uliotolewa na uongozi huo wa nchi tatu dhidi ya kile walichokitaja kuwa matendo ya kikatili ya serikali ya Israel inayotenda kwenye ukanda wa Gaza. Hata hivyo, mataifa hayo yameahidi kuchukua hatua iwapo Netanyahu hatobadili mkondo wa operesheni yake huko Gaza. Watu watatu mkoani Njombe wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji katika wilaya tofauti za mkoa huo, ikiwemo mtuhumiwa mmoja kumuita marehemu eneo la mgogoro wa ardhi na kutekeleza mauaji. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe.
Akitoa taarifa ya mafanikio ya kunaswa kwa watuhumiwa 40 kwa makosa mbalimbali mkoani Njombe kupitia operesheni na misako iliyofanyika katika kipindi cha mwezi Aprili mwaka huu, Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahmudu Banga amesema kuwa jeshi la polisi linamshikilia Ayubu Liawene mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa kijiji cha Udonja wilayani Wanging'ombe kwa tuhuma za mauaji ya Furahini Kingima mwenye umri wa miaka 40 huku chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa ardhi.
Chanzo cha mauaji haya ni mgogoro wa ardhi na mtuhumiwa alimuita marehemu eneo la mgogoro na ndio huko alipotekelezea matukio hilo. Upelelezi utakapokuwa umekamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Kuhusu watuhumiwa wengine wa mauaji walionaswa na jeshi hilo, Kamanda Banga amefafanua.
Vilevile jeshi la polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili, Isaac Gerard Mkalawa miaka 32 mkazi wa Nyumbanitu na Allen Onlasco Mkalawa miaka 23 mkazi wa kijiji cha Lugalawa kwa tuhuma za mauaji ya mtu aliyofahamika kwa jina la Ayubu Juma Ngili, huyu ana miaka 32.
Na kisha jeshi la polisi mkoani hapa likatoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kumkamata Soset Linusi Mligo miaka 32, dereva na mkazi wa Mgendela kwa kuendesha gari namba T 371 EAR aina ya Probox kwa uzembe na kumgonga Wema Ayubu Nziku miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya Magufuli na kusababisha kifo chake katika eneo la kivuko cha watembea kwa miguu.
Kufuatia matukio ya mauaji kutokea mara kwa mara mkoani hapa, baadhi ya wakazi wa mjini Njombe wamekuwa na haya ya kusema.
Nadhani juu ya ardhi serikali inatakiwa itoe hati miliki, kila mmoja kujua eneo lake la halali ni lipi na mwingine la kwake ni lipi. Hata elimu tu ya kawaida itolewe.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Njombe inatupa wasaa wa kwenda kuangazia habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kusalia nasi. Sasa ni wasaa wa michezo na burudani, tuanzie huko jijini Arusha. Zaidi ya mataifa 500 na wadau zaidi ya 800 wa sekta ya utalii kutoka kona mbalimbali duniani wanatarajiwa kushiriki katika maonyesho makubwa ya Karibu Kilifair 2025 yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 5 hadi 7 Juni mwaka huu jijini Arusha. Jamila Omar kutoka Arusha anatujuza zaidi.
Maonyesho haya yanatazamwa kama jukwaa la kimataifa la kukuza ushirikiano wa sekta binafsi na ya umma katika kuendeleza utalii wa Tanzania sambamba na juhudi kubwa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia filamu maarufu ya The Royal Tour.
Kuwaleta watu wote kuja kujifunza kuhusu utalii na kuja kujionea Tanzania ili waweze kuleta watalii kwa wingi. Na lengo kubwa ni kusupport initiative za Royal Tour za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba tunatoka katika namba tulionayo kwenda kwenye target ya tourist milioni 5 miaka michache ijayo.
Katika kuelekea maonyesho haya, benki ya CRDB kupitia kanda ya kaskazini imetangaza huduma mpya ya mikopo kwa sekta ya utalii, ikiwa ni mkakati wa kuchochea uwekezaji na ubunifu katika utoaji huduma bora kwa watalii.
Leta rasmi kwa wadau wa utalii huduma yetu mpya ya mikopo ya utalii katika sekta ya malazi tunaita CRDB Tented Camp, ambayo inafanyika na ambapo kwa kiwango cha kuanzia shilingi milioni 1 mpaka milioni 500 unaweza kupata bila dhamana.
Maonyesho haya yana mchango mkubwa sana katika sekta ya utalii kwa sababu ni maonyesho ambayo yanawakutanisha wafanyabiashara ya utalii na wanunuzi wa bidhaa za utalii. Kwa hiyo kwenye mchanganyiko huu basi shughuli kubwa zitafanyika na biashara kubwa itafanyika kuhusiana na mambo ya utalii.
Karibu Kili Fair 2025 inatarajiwa kuwa tukio lenye mvuto wa kimataifa litakaloliweka jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla katika ramani ya juu ya utalii duniani. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Wakati mashabiki wa soka nchini wakisubiri kwa hamu mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaochezwa tarehe 25 mwezi huu katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, wanafainali Simba kupitia uongozi wake umezuru na kufanya dua maalum ya kumwombea Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, ambaye mara ya mwisho wanacheza fainali alikuwa mgeni rasmi. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo mara baada ya dua hiyo, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema jambo hilo ni muhimu kuelekea mchezo wao, kwani hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa mgeni rasmi katika fainali ya mwaka 1993 ambapo Simba waliukosa ubingwa wakiwa nyumbani, na sasa ni fursa yao ya kipekee kwenda kumfuta machozi mgeni rasmi wa mchezo wa Jumapili ya tarehe 25 mwezi huu katika dimba la New Amaan Complex, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mtoto wa hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Simba tuna historia kubwa na mzee Ali Hassan Mwinyi, hasa tukikumbuka historia ya mwaka 1993. Yako mengi ambayo ameifanyia Simba Sports Club, lakini hili la mwaka 93 linashabihiana na linalokwenda kutokea mwaka 2025 tarehe 25. Alikuwa mgeni rasmi katika fainali ile, lakini bahati mbaya hatukumpa kile kitu ambacho alistahili kupata kwa maana ya ubingwa. Ukiwa rais wa nchi na ukaenda kushuhudia fainali ya vijana wako, kitu unachokihitaji katika fainali hiyo ni kuona wale vijana wako wanakupa ubingwa. Simba Sports Club hatukufanikiwa kumpa ubingwa mwaka huo wa 93. Maisha yamekwenda, sasa tunakwenda kucheza tena fainali nyingine. Insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ubingwa ambao aliukosa yeye mwaka 93 tunakwenda kumpa mtoto wake rais.
Kwa upande wa mjumbe wa bodi ya Simba Asha Baraka na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Dalali wameeleza umuhimu wa tukio hilo ambao ni sehemu ya kupata baraka, na wanaamini ya kwamba kuelekea mchezo wa fainali wanataraji kwenda kufanya vizuri na kuutwaa ubingwa na kuubakiza hapa nchini.
Tuna historia naye kubwa sana, na mimi siwezi kuzungumza mengi sana. Tuna wazee wetu ambaye tumeongozana naye ambaye ni mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa Simba, sasa hivi tunamwita mwenyekiti mstaafu, yeye anajua mengi zaidi.
Manake tarehe 25 inaishia 5, mwezi wa 5 inaishia 5, 2025 inaishia 5, 5 ziko tatu hizo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu hizo 5 3 azifanye zilikuwa ni magoli matatu kamili.
Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Uongozi mpya wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu nchini TAF umeweka wazi mpango na mkakati ya kuhakikisha soka kwa upande wa wenye ulemavu linarejea kwa ubora na ushindani wa hali ya juu zaidi ya awali, ambapo bendera ya taifa ilikuwa kileleni kupitia mashindano ya kombe la dunia. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, Katika mahojiano maalum, Julius John ameweka wazi mipango yao mara baada ya kushinda uchaguzi mkuu uliofanyika juma lililopita, ambapo kwanza wanatarajiwa kuhakikisha kuna kuwa na ligi ambayo itasaidia kuwapata wachezaji wa timu za taifa.
Moja au mikakati yetu ya kuhakikisha deni hili tunalitimiza ama tunalilipa kwa ukubwa zaidi, moja ni kuhakikisha tutakuwa tuna ligi. Tumepanga ndani ya miezi hii mitatu tutakuwa na ligi, kwa sababu huwezi ukawa una, ili uwe na timu bora lazima uwe na ligi. Kwa hiyo tunafikiria tunaweza tukaanza hata kwa ligi ya timu 8 kwa sababu ya uchache wa vifaa, fedha na hata timu zenyewe bado sio nyingi. Kwa hiyo kwa kuanza tunafikiria kwa mwaka huu tutaanza walau na ligi ya timu 8.
Katika hatua nyingine, Julius John amewataka Watanzania kuwaunga mkono katika shughuli zao za kiutawala, huku akiweka wazi matarajio yao na kurejesha kwenye chati timu ya Tembo Warriors katika anga la kimataifa.
Tutashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na mambo hayo pamoja na sisi ili kuweza kutoa elimu na kufanya clinic ili kuweza kupata wachezaji kutoka ngazi mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, na hatimaye wachezaji hao ndo wanaweza wakaja wakaunda timu ya taifa iliyo bora. Na mimi niwahakikishie wawe na imani na sisi, na ni ahadi ninawaahidi timu itarudi ikiwa imara zaidi na itafanya makubwa zaidi ya yale ambayo timu iliyafanya awali.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Salma Shabani. Asante kwa kuwa nasi muda wote huo. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel kama Plus Digital. Lakini mimi utanipata kwenye mtandao wa Instagram kwa jina la Salma Shaban _1. Na utabiri wa hali ya hewa unafuata wa saa 24 zijazo, na kutakia usiku mwema.
Langu jina ni Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Hali kadhalika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa upande wa ziwa Nyasa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria. Huku Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ikitoa tahadhari na matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Ni vyema mtumiaji wa bahari na ule upendo kwa katika fukwe za bahari kuchukua tahadhari stahiki la matarajio hayo ya upepo mkali kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Hali kadhalika angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa linatarajiwa katika maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Ni vyema kuwa makini na angalizo hilo. Na viashiria vya mvua vikionekana kupungua kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi ya nchi, hali iliyopelekea kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo katika maeneo yote ya nchi. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu isipokuwa katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada, mpenzi mtazamaji. Siku ya jana Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa rasmi utabiri wa msimu wa kipupwe. Tafadhali tembelea katika mitandao ya kijamii ya mamlaka ili kujipatia utabiri huo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Channel 10 Plus.